Mambo vipi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri, hatujambo na tunaamini wewe unayetufuatilia pia hujambo na unaendelea vizuri. Leo niko na kijana pekee wa Mzee Kalanzi ambaye ametoka kule mkoani Kagera moja kwa moja kuja Mwanza kuungana na familia yake kwa sababu yeye tayari ameanza kupata tatizo kwenye mguu wake wa kulia. Kabla sijakwenda kukuunga naye, kama ilivyo kawaida yangu, lazima niongelee vilivyoko mbele yangu ambavyo pia vimekuwa msaada na tiba mbadala kwenye afya za watu, lakini pia kwenye afya ya ngozi na afya ya ngozi ya uso wako. Ni jinsi gani ambavyo watu wameweza kulinda afya ya ngozi zao kwa kutumia bidhaa zetu, lakini pia wale wenye sukari, pressure, gout, vidonda vya tumbo na maradhi mengine makubwa makubwa wamesaidika sana kupitia Nifo Miracle Chai. Nifo Miracle Chai imefanya vizuri sio tu Tanzania, hata nje ya nchi ya Tanzania, ikiwemo East Africa na hata nje ya zaidi ya pale, yani nchi za Ulaya. Kwa hiyo ni chai ambayo imefanya vizuri na watu wamekuwa wakituma ujumbe, wakitoa shuhuda kubwa kubwa juu ya jinsi ambavyo chai imewasaidia. Lakini mbali na chai kuna uji wa matunda ambao watu wale wanaopenda kula kula sana ambao hawawezi kufanya diet umeenda kuwasaidia kwa sababu ni uji uliotengenezwa kwa ndizi, apple, ubuyu. Nikisema ubuyu, nenda kagugo kwenye simu yako uangalie ubuyu unaongeza nini kwenye mwili wa binadamu, alafu ndio utarudi utaelewa nini ninachokiongelea. Lakini kuna ubuyu, kuna papai hapo, na ukiangalia vizuri uji wetu unakuwa ni mtamu zaidi kwa sababu ndizi zilizotengenezea uji ni ndizi mbivu. Papai pale na apple na ubuyu. Yaani nikiongelea natamani kwa sababu ni mtamu kabla hujapikwa. Huu ukicheza cheza kidogo unakuta mtoto ameshaingia store amekula kiplastiki kizima. Ni uji ambao unauzwa bei rahisi sana. Size hii ni shilingi 15,000, lakini size ya kama kopo hili la sabuni ni shilingi 10,000 tu. Na chai yetu ambayo unaiona gramu ya 550 ni shilingi 20,000. Natamani nikusomee message kidogo ambazo ni ushuhuda kutoka kwa watu mbalimbali waliotumia bidhaa yetu ya chai. Na hizi ni message za siku mbili hizi, sio message za siku nyingi. Kila siku tunatumiwa ujumbe, chai imenisaidia hiki, chai imefanya hiki, imenitoa kwenye shida hii, imenileta hapa. Ni ujumbe ambazo tunapokea. Nina ujumbe kama nne kutoka kule mkoani Geita. Mmoja anasema mtoto wangu alikuwa na shida kubwa, tulikuwa hatujui anaumwa nini Da Flora, na nimepata chai yenu kutoka kwa wakala wenu. Mtoto alikuwa hawezi kwenda shule, lakini sasa anakwenda shule na akili zake zimerudi kawaida na wala hapotezi fahamu tena. Kwa kweli inasema ni Mungu kwa sababu hilo ni tatizo kubwa. Mwingine anasema dada Flora, ninaitwa John John, naitwa John John ambaye niko pia mkoa wa Geita. Nimetumia chai yako, nilikuwa ninapata tatizo la kuharisha mfululizo. Kila nilichokuwa nakula ninaharisha, lakini sasa hivi nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida. Ni kutoka kule kule Geita. Lakini pia kutoka Geita ananiambia naitwa Juliana, niko Chato. Nilipata chai yako kutoka Geita. Baba yangu alikuwa anaumwa sana vidonda vya tumbo na gout. Alikuwa hawezi kula nyama kabisa, lakini pia ana shida ya pressure. Chai yenu imemsaidia sana, ninaomba niwe wakala wa Chato. Umekubalika my darling. Wengi wanaokuwa wakala ni mpaka watumie, wakishatumia ndio wanaweza kuwa wakala. Wengi wanataka kufanya kutumia kwanza wajiridhishe ndio wanakuwa wakala. Nikija hapa kuna message kutoka Mbeya, anasema mimi mama yangu alikuwa na vidonda vya tumbo ambavyo vilikuwa vimempelekea kutapika damu. Dada Flora, uji na chai vimemsaidia sana, Mungu akubariki. Asante sana kutoka Mbeya, hujasema jina lako. Lakini kutoka Nzega kule Tabora anasema nina watoto mapacha ambao walininyonya sana na mpaka nikawa siwezi kutembea, lakini walikuwa hawapendi kula. Baada ya kunywa uji wenu wanakula vizuri na wameongezeka kilo mpaka nasikia furaha kutembea nao barabarani. Asante sana kutoka Tabora. Kutoka kule Singida nina dada hapa anaitwa Anita. Mimi ninaitwa Anita Da Flora, hongera kwa kazi unazofanya, Mungu akubariki. Mimi naomba nikuongelee kuhusiana na sabuni. Sabuni nimetumia na mafuta ya ng'ombe. Mafuta haya hapa ndo aliyotumia. Anasema nilikuwa na shida ya pumu ya ngozi ambayo imenitesa kuanzia utoto wangu mpaka sasa niko kidato cha 6 na bado nilikuwa nateseka. Nimetumia sabuni ya matunda yenye mfuniko wa brown ambayo ndio hii hapa, na mafuta ya ng'ombe ambavyo vimenisaidia kwa kiasi kikubwa, na sasa siwashwi tena, ninalala usingizi. Kutoka kule Oman, asalamu alaikum Habiti Flora, Mwenyezi Mungu akubariki. Mimi ninaitwa Suleiha, nimetumia bidhaa zako karibu zote, hakuna bidhaa hata moja iliyonikataa, ila tu nimenenepa zaidi kwa sababu ninapenda sana kunywa ule uji na sijui nifanyeje niache. Kweli uji unanenepesha, usinywe uji, unaweza ukanywa chai na ukafanya diet, lakini ukikutana na mtu ambaye ameupenda uji anashindwa kuacha. Nina Juliana Ngeleja ambaye alikunywa uji mpaka akaongezeka kilo 6, yani akawa anajionea huruma mwenyewe. Kwa hiyo uji ni mtamu sana, usije ukakubali kupeleka ule uji mdomoni mwako, utakuletea shida. Kutoka kule Oman ananiambia niko Mabele, nilipata bidhaa zako kutoka kwa wakala wako hapa Oman. Nimetumia chai imenisaidia sana, nilikuwa na fungus sehemu za siri na pia makwapani nilikuwa napata mapele ya ajabu. Nimetumia chai, sabuni na mafuta ya mlonge vimenisaidia sana. Mafuta ya mlonge ni haya kwa wale ambao hamjui mafuta ya mlonge ambayo unaweza kunywa, unaweza kupaka, unaweza kuweka kwenye chakula, unaweza kuweka kwenye mafuta yako ya kupikia. Kichupa hiki kimoja na kikaondoa cholesterol yote kwenye mafuta yako, kikaondoa sumu yote iliyoko kwenye mafuta yako. Kwa hiyo nikija hapa, message ni nyingi kusema kweli. Message ni nyingi sana, siwezi kusoma zote kwa kweli. Pale Arusha kuna huyu anasema mimi niko Arusha, my dear Flora, hongera sana kwa kazi nzuri unayoifanya. Mimi ninaishi Arusha Mbauda. Mama yangu alikuwa ameparalyze miaka 2, ametumia chai alikuwa hajigusi kabisa, lakini kwa sasa ameanza kupata ufahamu kwenye miguu, kwenye mikono, na anasema sasa anaweza akashika kitu alikuwa hawezi kushika chochote. Lakini pia kutoka Rombo, huyu anaitwa Kimario anasema mimi niko Kilimanjaro Rombo na niko mpakani mwa Kenya, nimetumia bidhaa zenu, ninatamani niweze kuwauzia wenzangu huku, manake hii bidhaa bwana nimeitumia pia kwenye mbege. Halo, halo Kimario, umetisha sana, umetumia kwenye mbege. Na kuna mwingine aliwahi kunipigia simu akaniambia bidhaa yako mimi ninanunua chibuku ya mbege, eti kile kichibuku cha mbege kile kina lita 2, anachukua vijiko 2 vya chai anaweka mule, anakoroga, anakunywa, analala masaa 2, akiamka ni fresh kabisa. Kwa hiyo tumia chai yetu, pia ni chai ambayo inakupa kinga ya hali ya juu, kwa sababu kuna antimisia ambayo inainua kinga yako ya mwili, kuna mlonge, kuna avocado, kuna mchaichai, kuna vitu vingi ambavyo vinakulinda sana kwenye afya yako ya mwili wako, ngozi yako. Kwa wale wenye chunusi zilizoshindikana, tumia chai, nawa na sabuni, paka mafuta ya ng'ombe. Haya mafuta, hata kama ngozi yako ina mafuta kiasi gani, inabishana na yale mafuta ya asili. Hii sio mafuta bali ni dawa. Basi kama umenifuatilia mpaka hapo, nadhani kuna ulichoelewa. Nitapiga funda zangu ngapi ngapi za chai, alafu nitarudi kuwa na kijana aliyetoka kule mkoani Kagera. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tunaelekea kwenye sikukuu ya wanawake duniani. Wewe ni mwanamke unayenitizama, jiamini, unaweza, thubutu, songa mbele, maisha yaende. Siku hizi hakuna mwanamke tegemezi, hakuna mwanamke goalkeeper. Wanawake goalkeeper wote walishaondokaga Tanzania hii, na hata wanaozaliwa wanazaliwa wanakutana na sisi wanawake majembe, tunawafundisha, wanainuka, wanakuja kuwa masuper super super woman. Basi sikukuu ya wanawake nawatakia kila laheri wanawake wote wapambanaji. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, soon nitakuwa na kijana kutoka Kagera.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming.
Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Nimerudi mtazamaji wangu nikiwa na kaka ambaye ametoka Kagera, lakini kabla sijaongea naye, wakati tunaendelea kusoma message hapa, kuna mtu ameniuliza, Flora, mimi nakupenda sana na ngozi yako ni nzuri, naomba uniambie siri ya ngozi yako. Siri ya ngozi yangu ni vitu vitatu tu: mafuta, sabuni na fasho. Fasho ambayo ni ya Charm and Glow, na ninafanya kila baada ya wiki moja ninafanya fasho kwenye ngozi yangu ya uso mpaka shingoni. Kwa hiyo ukiwa unatumia fasho mara kwa mara kwenye ngozi yako, huwezi kuzeeka na ngozi yako haiwezi kupata wrinkles. Kwa hiyo wewe uliyeniuliza, nunua fasho, zina ofa kubwa sana. Badala ya shilingi 10,000 unaipata kwa shilingi 5,000 tu, na unaweza ukafanya fasho na ngozi yako ikawa nzuri, ikavutia na ukaonekana mdogo mdogo wa kila siku. Fasho hii ina step 1 mpaka step 5. Kwa hiyo nadhani nimekujibu wewe ambaye umetaka kujua ninafanya nini kwenye ngozi yangu. Okay, moja kwa moja niko na kaka, nitakwenda kuongea naye. Imebidi mimi nijistiri, nivae maski kwa sababu yeye hajavaa maski na tunatamani tuone akiongea na akiwa, kwa sababu ataongea sana akiwa amevaa barakoa inaweza ikamziba pumzi. Mimi nimemlinda kwa sababu tayari nimevaa barakoa. Kaka, karibu.
Asante dada.
Habari ya kwako, habari ya nyumbani, karibu sana Mwanza.
Asante.
Habari ya nyumbani?
Habari ya nyumbani ni nzuri, hivyo hivyo ya kawaida.
Hebu tuambie majina yako, lakini natamani kupata historia sasa kutoka kwako kwa sababu wale wote nilioongea nao ni mama na dada zako, lakini pia niliweza kuongea na mjomba wako ambaye yeye aliogopa kwamba atakatwa miguu akarudi nyumbani.
Ndio.
Hebu tuambie majina yako na historia yako wewe kwa kifupi angalau.
Mimi majina yangu naitwa Godfrey Kaanzi kutoka wilaya ya Misenyi mkoa wa Kagera, kata ya Nsonga, kijiji Gaza. Kwa historia yangu fupi, mimi nimekuwa kuhusu pale mama, mimi kuzaliwa kwangu nimekuta mama amekatwa miguu. Na isipokuwa na bibi anayemzaa mama, na mwenyewe nimekuta amekatwa miguu. Kwa hiyo mimi kama mtoto sijaweza kuchunguza kujua kinacho yani kilichopo hapo katikati. Na bahati nzuri kukua kwetu mama amezaa watoto 14. Lakini wengine wameshatangulia mbele yake. Sasa hivi tuko watoto 7, mvulana ni mimi tu mmoja.
Mvulana kwenye watoto wake aliyebaki ni wewe peke yako.
Ni mimi peke yangu.
Na mlizaliwa watoto wangapi wa kiume?
Wa kiume alikuwa watatu, mapacha mawili, lakini alikuwa ananizidi umri, maana yake mimi nikuta ameshafariki.
Kwa hiyo wale mapacha wote walifariki. Na walifariki wakiwa wadogo au wakubwa?
Kwa hiyo walikuwa wadogo kama miaka 3 hivi, historia inayosikia kwamba ilikuwa miaka 2 au 3 hivi.
Na walipofariki wao kuna ambaye alikatwa miguu?
Labda kuna mwingine dada yangu ambaye nilikuwa mimi namfuata mgongoni.
Naye alifariki. Na yeye alikatwa miguu.
Alifariki, alikatwa miguu.
Na alikatwa miguu yote miwili. Na poleni sana.
Asante dada.
Hebu twende. Baada ya kuzaliwa ukakuta ndugu zako wamefariki, sasa ulianza kukua kwenye familia. Kikatokea nini mpaka hii scenario ya watu takriban wote kuanzia bibi mpaka sasa wameshakatwa watu miguu watu 13?
Ndio. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa hapo nikakuta hapo, sijikumbuki mwaka ulikuwa mwaka gani. Bahati nzuri bibi nilivyokuta ameshakatwa miguu, mama amekatwa miguu na ndugu zangu wao wengine wakaugua. Kuna wawili waliugua, wakaugua wakawapeleka Mgana. Mwisho wake wakawakata miguu. Wakarudi nyumbani, lakini wakapata misaada kutoka kwa watu nini na kulipa hospitalini, wakatoka. Hapa hapo tukakaa na mwingine akaweka tena. Ni huyu hapa ambayo yuko Mwanza huko.
Huyu aliyepata mtoto mdogo.
Ndio. Na yeye mwenyewe isipokuwa ni hilo, kaugua miguu ikawaka moto, moto ukawa moto, moto ukawa moto. Mwisho wake tukampeleka Mgana hospitalini. Alikaa kipindi cha siku kama 4 hivi au 5, wakamkata miguu.
Walivyomkata miguu, huduma ikawa ya kupelea pelea hivyo, akabidi arudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani akazidiwa tena, wakati mwingine walikuwa na mimba. Akabidi alivyorudi tukampeleka government. Na government ikawa hivyo hivyo, ikabidi tumpeleke kwa Dr. Mazima. Ndiye aliyeweza kumtibu vizuri na kwa kuangalia mambo ya hela. Yeye akasema kwanza mimi mambo ya hela kwanza huyu mgonjwa apone, mkipata hela kidogo mnaleta. Ndiye akamtibu vizuri, na mpaka sasa mdogo wangu alipo yuko kwenye nguvu za Dr. Mazima.
Ah, yeye ndo alimsaidia.
Ndiye alimsaidia. Na
Okay, pole sana. Umesema unaitwa nani?
mimi naitwa Godfrey Karansi.
Sasa Godi, hebu nikuulize, wakati ndugu zako wanakatwa miguu, dada zako, mama yako, wewe ulikuwa unaichukuliaje hii?
Sasa mimi kuichukulia sijui kuichukulia, yani nilichukulia, lakini sasa kufuatana na umri wangu jinsi nilivyokuwa wakati nakuwa nakuta mama amekatwa miguu na bibi vile vile amekatwa miguu. Mimi nikadhani wagonjwa inawezekana hiyo mbegu imetoka kwa bibi kwa wanawake tu.
Inaenda kwa wanawake tu. Mm.
Hapo sikujua sasa.
Mm.
Lakini mama na mimi hapa siku za mbele hapa imepita miezi kama mitatu hivi, na mimi mguu wa kwangu kaanza kufanyaje?
Mm.
Kuniuma.
Mm-hmm.
Mguu unaniuma kweli, unanitesa. Sasa nikajifikiria nikimwambia mama itakuwa shida na kufuatana na matatizo alionayo. Kabidi nikomae kimya kama mwanamume. Na kweli mguu unaniuma kweli. Mguu unaniuma, lakini mimi nakomaa kama mwanamume. Lakini ilivyofikia siku hizi mbili kama wiki moja hivi ikabidi hamna. Mguu umekuwa mguu, ngoja nikamwambia nani?
Mama.
Nikamwambia mama.
Mm-hmm.
Mama ndiye akasema hey, haya ndio.
Hebu nikuulize, ulianzaanzaje kumwambia? Kwa sababu wakati naongea na mamako alisema kuna wakati alitamani kunywa sumu afe. Kwa hiyo wewe ulichukuaje ujasiri wa kumwambia? Na kabla haujaumwa mguu ulikuwa unafanya kazi gani?
Wakati sijaumwa.
Mm.
Mimi nilikuwa nafanya kazi za kawaida tu, kulima, naendesha bodaboda.
Mm-hmm.
Kuna jamaa ambaye alikuwa amenipa pikipiki, naendesha pikipiki hivyo hivyo, lakini mguu kaanza taratibu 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 taratibu.
Na ulianzaanzaje wenyewe?
Yaani maumivu tu, maumivu.
Yalianzia sehemu gani?
Yaani hapa kwenye paja, kutoka kwenye paja hapa mpaka hapa kwenye nani hapa. Yaani sehemu hii hapa.
Ulianza kubadilika rangi kutoka huku?
Hamna, sijabadilika rangi.
Wenyewe ukoje?
Sijabadilika rangi, labda unaniumia mle ndani kwenye mifupa mle.
Mhm.
Yaani unauma kweli. Yaani kwa mfano kama hata ikiwa nimekaa kwenye pikipiki, kuja kutoka kwenye pikipiki, sio mpaka naweza nikatoka tu natembea tu naondoka. Mpaka kwanza nisikize kidogo nisimame, alafu niamke kidogo kidogo. Hapo ndio ninatembea.
Mhm.
Ehe, sasa mguu ulivyokuwa mguu kabidi mama nianza kumficha kweli, nikamfikia mama mambo alionayo sasa hivi nikimwambia na mimi lazima itakuwa shida, nikakomaa kama kiume. Lakini nakomaa kwangu wakati na hiyo hivi sawa nakomaa, lakini mguu unafanyaje? Unauma. Na mwanamke ndani ananiambia kwani usimwambie mama?
Mhm.
Nikasema hamna. Wewe komaa.
Na ulianza kujitibu na nini sasa wakati umeanza kuumwa mguu?
Kujitibu kuhusu mguu. Kuhusu mguu ni kujitibu, sikuweza kutumia dawa yoyote ile. Manake hauwezi kutumia dawa kabla hujajua kilichopo ndani ni nini.
Ulienda hospitali?
Kuna kipindi niliwahi kwenda hospitalini kama wiki, mama sikumwambia, lakini mimi nienda hospitalini, lakini kaona hospitalini nilivyoenda na ni government pale, kaona wameenda mambo ya kunichanga kunifanya hivi, ikabidi ngoja na wenyewe nifanye.
Yaani walikuwa wanakuchenga kwamba wanataka waukate.
Walikuwa wasemi kukata. Manake mimi mwenyewe walipeleka pale hospitalini, nikamwambia bwana kwanza niweke kwenye x-ray.
Uende ufanyiwe x-ray.
Ehe, niangalie mguu ukoje.
Mhm.
Akasema hamna, sisi tutakutibu dawa tunaijua. Akasema kwanza mimi kama ni hela ya x-ray ninayo, na kwa nini kwa nimeenda na shilingi 15,000. Akasema hii hela ninayo niweke kwenye x-ray ili. Akasema subiri kaa hapo. Sasa nikaona unaanza kunizungusha ili maana yake unataka uniuzie dawa wakati sijapimwa. Hapo na mimi nikageuka, ikabidi pande gari nirudi wapi? Nirudi nyumbani. Na hiyo historia mama sikumwambia kwamba nienda government.
Na kipindi hicho ulikuwa haujashika kama ulivyoshika sasa hivi.
Lakini sasa hivi unaenda unazidi kukaza.
Unazidi kukaza. Okay, ulianzaje kumwambia mama
Mama kujuzi kuna kipindi alikuja nyumbani.
wakati ametoka Mwanza?
Wakati ametoka Mwanza akaja nyumbani, alipokuja nyumbani sasa tulikuwa hapo nyumbani tumekaa, sasa kaona naamka. Sasa natembea, manake nikiwa nimekaa kaa chini na manake chini siwezi kukaa sana. Sasa kaona nimekaa chini kaamka, akasema hivi Godi, vipi mguu? Umekuwaje? Akasema mama hamna. Akasema umekuwaje mbona mguu una sasa sasa nikajifikiria kwa nini nimfiche mama?
Unavuta mguu. Mm.
Vyote ameshakutana na mambo mengi. Ikabidi nimwambie mama, mguu unafanyaje? Unaniuma siku nyingi nimekuficha mguu, lakini mguu unauma. Akasema unaumaje? Nikamwambia kuanzia hapa mpaka hapa.
Alilipokeaje mama anavyojuaga kulia yule?
Sasa mama yeye alipopokea kidogo, yani tulimkuta hata huko shambani amelala, lakini tukamtuliza tuliza kidogo.
Alienda kulilia shambani?
Ehe.
Alienda kalala huko?
Ilikuwa kama mida ya saa 11 kasoro.
Mm. Mm.
Sasa pale ndiye akaingia shambani huko akaanza kuwaza.
Nikamwambia hamna mama, toka usiwaze. Haya mambo ya dunia yataisha, Mungu ndiye anayeleta, Mungu ndiye atakayo yamaliza. Kwa hiyo usiwaze tu. Tukamtoa nani hapo, tukaanza kuongea mambo mengine. Ndiye akaja huko.
Na nilipoongea naye aliniambia alikuwa anatamani kunywa sumu. Hili mliwezaje kulidhibiti?
Ndiye. Je, mama tulikaa tukamwambia mama, sasa vingapi umeshapitia? Vitu vingi. Na hapa umeshapata, yani vitu vingi ambavyo umeshapitia ambavyo siwezi kujipa sumu. Na hata ukijipa sumu hapa Mungu kama hajawahi hajasema kwamba utakufa, huwezi kufa, lazima utakujipa sumu, utakuona hapa umekunywa sumu, lakini wanaweza kawahi kukuona wakakupeleka hospitalini ukapona. Lakini kwa hiyo usijihukumu wewe kabla Mungu hajafanyaje? Hajahukumu. Ndiye akatulia, mambo ndiye ya kawaida.
Pole sana. Na aliniambia ulimwambia mguu na umeanza kuwaka moto huku juu kama ambavyo wao walivyokuwa wanawaka moto miguu chini.
Ni kweli mguu ulianza anza kuwakawaka moto. Na wakati mwingine ukikaa sana unaleta leta moto. Lakini moto huo sio mwingi sana. Lakini si moto moto nasikia kidogo kidogo kwenye nani. Moto unakuja kuja kidogo baadhi, lakini wenyewe unaona unakata, alafu maumivu yanakuwa makali, maumivu yanakuwa makali.
Makali. Sasa Godi, nikiangalia hili tatizo ambalo liko nyumbani kwenu. Wewe umeoa kwanza?
Mimi nimeoa na watoto wanne.
Una watoto wangapi? Wanne. Na hujawahi kukorofishana na mke wako kwamba kwenu kuna tatizo hili na hili labda?
Yaani dada yangu nisikufiche, mimi mke wangu ndio naye sasa hivi, yani namwombea kwa Mwenyezi Mungu. Manake wadogo zangu wote waliougua wote amewauguza, kama ni kuosha na nini, yani siwezi kumwombea kitu chochote, ila namuombea kwa Mwenyezi Mungu. Na yote mambo yaliyotokea yote ameyavumilia. Na hana kinyongo hata siku moja. Na hata mpaka sasa niko naye.
Kwa hiyo mama amepata mkamwana mzuri na
Yaani kuna wakati mwingine anamwambiaga mama, wewe toka hospitalini nenda nyumbani, mimi ngoja niende hospitalini.
kama ambavyo wewe umepata shemeji mzuri aliyebaki na dada yako.
Safi kabisa.
Eh? Na wewe umepata mke mzuri ambaye anawavumilia.
Yaani vizuri sana. Safi, yaani vizuri sana mno.
Je, ulishawahi kuongea naye kwamba labda ikitokea na wewe ukapoteza miguu yako itakuwaje?
Nani?
Yeye mke wako.
Mimi yaani sasa kama mambo ya ndani mnaongea, lakini yeye anasema bwana, mimi mipango ya Mungu hata nikienda nyumbani nikisema kwamba niende nyumbani. Sinaweza ikatoka hata nyumbani ukienda nyumbani. Sasa mimi nimeshakomaa, nimekupenda, mimi lazima mpaka nikomae na wewe. Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Tukaweza tukakomaa wote hata sasa hivi tuko wote.
Okay, tumeweza kukuleta Mwanza na hapo nyuma tulimuita mjomba wako ambaye ni kakake na mama yako.
Ndio.
Akaja hapa tukampeleka kwenye matibabu, wakati anaendelea na matibabu akatoroka. Akasema kwamba anaogopa wataanza kuifyeka miguu yake wakati bado haijaanza kuwaka moto. Hili kwako wewe vipi? Kwa sababu kipimo unajua unaweza ukapimwa hapa lakini ukapimwa mguu. Lakini yeye alipelekea kwamba kinachoenda kufanyika wanaenda kukata kamguu kidogo ndo akapime. Alipofika nyumbani kwanza alisema nini?
Mimi kwa kweli sikuweza kuongea naye, siseme uongo. Mimi sikuweza kuongea naye. Maanake na kipindi amekuja huku sikujua kwamba mimi amekuja huku. Mimi nilienda kujua kwamba alikuwa huku nikijua kama kipindi cha kama wiki moja ameshatoka, hata na kutoka ameshatoka huku. Kwa hiyo sikuweza kuongea naye kuniambia mimi mjomba ni 1 2 3.
Na sasa wewe umekuja, uko tayari kwa ajili ya kuanza kufanyiwa check up, vipimo, angalau tujue tatizo ni nini.
Yaani kila mtu yeye, yani kila mtu yeye na akili yake. Manake yeye jinsi yeye alivyokuwa amekuja mjomba, sio kusema kwamba utaenda hospitalini wakupe dawa umeza au utakubali dawa bila kupima. Mimi niko tayari kwenda kupimwa kama ni x-ray kama nini, waangalie tatizo ni nini. Mimi niko tayari. Maanake hata kama ni daktari hawezi kutoa hapa kupeleka kule akasema ngoja nikate mguu bila kupima. Lazima aanze apime.
Lazima akupime kwanza.
Kama ni x-ray apime, akiona tatizo lipo hawezi kukata mguu, madawa yapo. Yaani mimi kile chochote niko tayari.
Na nikuulize swali tu. Kuna hawa mashemeji zako ambao walikuwa wameoa dada zako, waliowakimbia wote wakawaachia watoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Uliwahi kukutana na hata mmoja?
Kwa kweli kipindi wakimbie sijawahi kukutana hata mmoja. Kuna mmoja tulikuwa tunawasiliana lakini mwisho wake na simu akafanyaje? Akati na hata sasa hivi simu zake sina namba zao.
Wewe unawaambia nini? Yawezekana wanakusikia wanakuona. Unawaambia nini kwa kitendo ambacho walichokifanya kuwakimbia dada zako kwa sababu ya ulemavu?
Mimi nawaambia na wenyewe kama wamekimbia, kama wapo wanasikia, wanawaje warudi kwenye wake zao watunze watoto wao. Ninachowaambia wakiogopa.
Wamewakimbia watoto wao wakiogopa kwamba ile scenario ya kukatwa miguu itakuja kukatwa mpaka wafikie na watoto wao.
Yenyewe Mungu hata na yeye inaweza ikamfikia. Hii sio la mtu mmoja.
Kwani unaambukiza?
Na sasa mimi siwezi kujua kama unaambukiza, lakini kama sio hata kama sio ugonjwa, mambo ya kukatwa sio kama hata kama paka uwe ugonjwa. Hata na ajali unaweza kupata ajali wakakata.
Yeye anaweza akakwepa huu ugonjwa akakutana na mambo lingine ambayo sio ugonjwa, lakini na wenyewe unakuwa ugonjwa.
Wakakatwa.
Wakakatwa.
Godi, kwa kweli pole sana, na nimekuangalia unavyotembea kwa shida, nimekuonea huruma, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupambana kwa pale ambapo tumeweza mpaka tulipofikia hapa. Nilikuwa siwafahamu, wewe nilikuwa sikufahamu, lakini Mungu alisema, tunaambiwa kwamba milima ndio haikutani, jiwe lile na jiwe lile wanaweza wasikutane, lakini binadamu tunakutana.
Binadamu wanakutana kweli.
Kwa hiyo nimeweza kukutana na nyie, tumeunganisha tena nguvu, tumekuwa familia moja, na ninaomba tuendelee kusaidiana.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Kwa hiyo sasa hivi wewe unafanya nini?
Mi kwa kweli niko nyumbani.
Unaishije sasa?
Hivyo hivyo. Sasa nilikuwa naendesha pikipiki, mguu ulivyoanza kuuma nikaiacha. Nikaacha pikipiki, bosi akachukua pikipiki yake. Nikarudi nyumbani nikakomaa.
Ya, mama yako alisema kwamba akipata mtu wa kumnunulia pikipiki anaweza mkapata chakula cha nyumbani. Hii ni kweli?
Yaani nikipata pikipiki lazima tutapata chakula. Chakula kita
Kwa siku unalaza shilingi ngapi?
kwa siku. Kwa siku hata 15,000 unaweza kuifanya hata 20,000.
Unaweza ukapata faida tu ambayo inaweza ikakusaidia wewe na familia yako na familia ya mama.
Yaani hata 20,000. Familia yangu na wadogo zangu na mama.
Ah, okay. Na ile nyumba ambayo tumeanza kumjengea mama kupitia wadau wa mbalimbali wanaotutizama inaendeleaje?
Ndio. Yaani nyumba iko vizuri, imeshazeekwa. Labda mabati, nani, milango, anamu ya huku hajazibwa na huku na kupigwa plasta, lakini kuzeekwa ameshazeekwa tayari.
Wameshaiezeka.
Ameshaezeka tayari.
Kwa hiyo nataka kutuambia ka amount tunako katafuta kakatosha kununua pikipiki.
Ndio. Ndio.
Tununue pikipiki, utatafuta hela ili uweze kuwezeka nyumba na kuweka milango, inawezekana?
Sasa kwa kweli kusema ukweli, manake hapo vitakuwa vitu vitatu. Ukija kuhesabu kwa shilingi 15,000 kwa kutwa, nitoe hela ya mlango, familia ya kwangu nataka kula. Isipokuwa na mama na dogo zangu na wenyewe nataka kula. Ukija kugawanisha kwa shilingi 15,000 hiyo, isipokuwa na hilo hilo 15,000 unapaswa utoe kama 2,000 ya kuweka ili pikipiki kesho ikiweza ikaharibika. Sasa ukija kupiga kwenye 15,000 hii haiwezi kutosha.
Kwa hiyo tuanze na nini?
Labda kama nyie mnavyoona, lakini hata mkianza mkaziba nyumba, hata mkisema kwamba tuanze pikipiki ili mama na wenyewe tuwe nawasaidia kidogo, yani inatokea kwa nyie.
Mimi ni kwa sababu unajua tunapata 200, 500, 1000.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka uje uzidundulize pikipiki ni shilingi ngapi?
Sisi nyumbani kwetu kinafuatana. Kuna pikipiki mpya, ukitaka kununua pikipiki mpya 2,700,000. Ukitaka kununua pikipiki ambayo imeshaendeshwa lakini ni nzima nzuri, 1,800,000, 1,700,000.
Okay. Kwa hiyo hata 1,500,000 unaweza ukapata.
Na 1,500,000 unapata pikipiki.
Unapata pikipiki na ikakusaidia kuendesha maisha yako.
Vizuri sana.
Jamani watazamaji mnaotufuatilia, hii familia imekuwa ikinitoa machozi kila siku. Nimemwona huyu kaka anavyotembea, kwa kweli nimesikia huzuni. Sasa kaka yangu, tukinunua pikipiki bado lingali unaumwa mguu hivi na matibabu yako hatujui yatachukua muda gani.
Ndio.
Nani atakayekusaidia?
Unajua cha kwako ni cha kwako.
Utatunza?
Nitatunza nikipatamo nguvu naendesha.
Je, ikitokea umekatwa mguu kama dada zako?
Kwa hii mipango ya Mungu unampa mtu mwingine anaendesha na kuleta na kuwa anawakilisha.
Kwa hiyo kama ukienda hospitali sasa hivi ukaambiwa bahati mbaya na wewe miguu yako imeingia kwenye dosari, kwenye shida ile ile, utalipokeaje?
Hilo nitalipokea.
Eh?
Nitalipokea.
Okay, Godi, pole, naamini wewe miguu yako itaenda kunusurika kwa sababu angalau sasa mmeshafika huku, mnaweza mkafanyiwa vipimo ikajulikana ni nini, kama ni chanjo mkapewa chanjo ili msiendelee kukatwa miguu. Mtazamaji na mfuatiliaji unayenifuatilia kwenye makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, huyu ni kijana Godi, tumemsikiliza, anasema yeye ana uwezo wa kutafuta shilingi 100, 200, 10,000 kwa siku na akailisha familia yake pamoja na familia ya mama yake, angalau akawa anapata kitu cha mwendelezo cha kuweza kuwaletea kipato cha kula siku baada ya siku, kwa sababu ukiangalia na ukifuatilia Nitetee Foundation tunakutana na wagonjwa wengi. Tutakapokuwa tumeachana na hawa, tutaendelea na wagonjwa wengine. Hatutakuwa tunaweza kuendelea kuwasaidia kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Hatutaweza. Lakini tukiwajengea, tukawapa kitu ambacho wanaweza wakakitumia wakati maisha yao yanaendelea, ninaamini kabisa kwamba kinaweza kikawaletea manufaa, kikawaletea riziki na wakaendelea kupambana wenyewe. Kadri siku zinavyozidi kwenda, wakaendelea kupata chakula na mahitaji muhimu kama familia. Lakini niwashukuru sana hospitali ya Rufaa Bugando kupitia mkurugenzi alipoona kuhusiana na hai familia, alinipigia simu na akawa ameniomba waweze kuletwa ili waweze kufanyiwa uchunguzi zaidi. Lakini walipokuja wakafika Mwanza, kaka alipiga simu akasema mguu wake ndio umeshika zaidi, ilibidi tuweze kutafuta hela, tukamtumia nauli, amefika Mwanza na siku ya kesho watakwenda kuanza uchunguzi wa kitabibu kujua tatizo ni nini ambalo linatafuna miguu ya familia moja zaidi ya watu 12. Watu 13 wamekatwa miguu kuanzia bibi zao, dada zake na pia mtoto wa mjomba wake. Basi sina la ziada, naomba chochote ulicho nacho dondosha kwenye simu hapo kwenye namba unazoziona ili tuweze kuendelea kuilea familia hii. Kwa kweli wako Mwanza na wako zaidi ya watu 10. Wanakula, wanalala, wanavaa, wanaishi kama binadamu mwingine, lakini pia wanakwenda kwenye matibabu. Na kikubwa zaidi, natamani watakapotoka hapa wakirudi kule Kagera wakakute ile nyumba imeshaikwa angalau milango na madirisha na zile ya naam. Ni gharama ambayo sio kubwa sana, tukipata kiasi cha shilingi milioni 2 kinaweza kikamalizia ile nyumba, na wakifika kule waingie ndani, walale ndani mwao, watoke kwenye lile pagala ambalo wanalala, kwenye viroboto, kwenye chawa, kwenye wadudu ambazo wanapata tabu kwa sababu pia halina milango imara. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, sina mengi ya kuweza kuongea na wewe, naomba nikuache na hayo, ila naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana. Kaka, una lipi la ziada la kuambia wanaotutizama?
Sina lingine, labda naombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutuwekea mkono jinsi ulivyosema, tuone kama hayo mambo yataisha. Ila nawashukuru sana na mambo ambayo wameyafanya, na wewe mwenyewe Dafo nakushukuru sana, Mungu akubariki. Nashukuru jamii yote Tanzania nzima na nchi ya Tanzania. Nawashukuru sana, Mungu awabariki, waendelee kutuwekea mkono. Kipindi zaidi napendelea kumshukuru Mheshimiwa wetu Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe Magufuli. Namshukuru sana mambo yote aliyofanya na aendelee kuyafanya, kuyatimiza. Rais wetu nakushukuru sana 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 tena sana. Mungu aendelee kukubariki.
Ulimpigia kura?
Yaani nilipiga kura kiasi kwamba siwezi kujua, na kampeni nilipiga kweli.
Wacha.
Haki ya Mungu.
Ni kitu gani ambacho rais wetu alishawahi kukifanya wewe kikakugusa sana ukasema huyu ni jiwe?
Mimi rais wetu, mimi mara ya kwanza, chaguzi wa kwanza nilimpigia kura kabisa. Lakini nilikuwa sijajua kinachoendelea mbele. Lakini kwa amu wa kwanza
Ule uchaguzi wa kwanza kabla hajaingia madarakani.
Nilimpa kura lakini sikujua kile. Lakini amu hii I say Mungu aendelee kumbariki. Ingekuwa katiba ya Tanzania inabadilika tungemuongeza akatuongoza mpaka 2030.
Akaongoza zaidi.
Akaongoza zaidi, maana yake Tanzania ameifanya imekuwa vizuri sana. Mungu akubariki.
Haumuoni kama ni mkali sana?
Ni mkali, yuko anakuwa mkali kwenye kitu ambayo anaona anataka kuharibu.
Kama nini ambacho uliwahi kuona amekuwa mkali ukasema this is sawa?
Sasa kuna vitu vingine unakuta wakati wengine kama hospitalini humu, kwa unaenda hospitalini Dokta anakuona ovyo ovyo, unaenda kwenye maofisi wanakuona ovyo ovyo, eh? Lakini mwenye hela anapita tu anakupita. Lakini sasa hivi kila ofisi mnyonge una haki. Una haki, una sehemu ya, yani kwa kweli daktari wetu Yani rais, Mungu akubariki sana.
Unasikilizwa. Watu wanaogopa kutumbuliwa.
Yani sijui nikufanyie nini. Sina la kufanyia ila Mungu akubariki na kuombea sana.
Muombe dua nyingi, muombe sana kwa sababu pia anapambana na changamoto kubwa kubwa sana.
Na kuombea.
Ukiangalia changamoto ya maradhi yanayoingia, lakini ukiangalia changamoto pia ya watu wengine ambao pia wanaona kila anachofanya kama anakwenda kinyume. Kwa hiyo huyu ni mtu mmoja anayeandamwa na watu wengi kama gunia la mchele au gunia la ulezi, ambao lile gunia sasa unadumbukiza mbegu moja kule ndani, si unajua itatafunwa imalizwe. Lakini bila Mungu hawezi. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea pia, kama alivyosema anatamani rais aongoze, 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 aongoze. Lakini katiba yetu ya Tanzania inasema rais wetu ni miaka 10, lakini tunatamani tupate tena rais mwingine ambaye atakuwa jiwe, atakuwa mzuri kama alivyo rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mimi namuona bado kijana jamani, au nyie mnaonaje? Basi ni wako Flora Lauwo, sina mengine, naomba niache familia ya Mzee Kalanzi mikononi mwako ili tuweze kuendelea kuwasaidia.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.